Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kwa majina naitwa Dr. Mluguru na nimerudi tena katika kipindi hiki kwa niaba ya kuelezea au kufahamishana yale yote tusiyoyafahamu katika elimu ya kidunia. Na swali la mdau mmoja wa DM amesema, samahani daktari, inapotokea mganga wako na mganga uko naye alafu anakuvutia uchawi uliofanyiwa alafu kitu kinatokea, huu una ukweli gani? Jamani, mimi naomba nijibu swali hili kama ndugu yangu alivyoniuliza. Kwanza nikutoe wasiwasi, hakuna mganga yoyote mwenye uwezo wa kutoa uchawi hapo hapo na akakuonyesha kwamba bwana uchawi wako huu hapa. Huyo ni muongo. Nilisema hawa ni wabeshi. Wabeshi ni wale ambao wanajitengenezea mazingira. Wabeshi ni wale ambao wanajitengenezea mazingira ya kutaka kupata pesa au kutaka kujipatia vitu vidogo vidogo kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Uchawi hauonekani kwa macho. Unajua sasa hivi wengi wanakopi uchawi. Yaani wanakopi za uchawi ila hawana uchawi wenyewe wanaofahamu. Kwa sababu wengi hawafahamu uchawi. Uchawi ni siri nzito. Hasa utakuta mwingine maskini ya Mungu anachukua mfupa, labda mtu anamtolewa kiunoni mfupa wa kuku. Anatolewa kiunoni mguu wa kuku. Anaambia umeona huu ndio uchawi uliokuwa unakutesa miaka yote. Hivi kweli mguu wa kuku ukakae kiunoni kwa mtu? Mimi najua miguu ya kuku wengi tunafanya mboga. Lakini unakuta wengine anatumia hizo njia kwa niaba ya kukuonyesha. Wengine anakuja ananyonya kabisa, anatema, umeona huu ndio uchawi uliokuwa katika mwili wako. Wewe uchawi unaweza ukaunyonya ukautema kweli uchawi? Uchawi ni hatari. Na uchawi mara nyingi unakuwaga mfano wa kutaka kuona. Mchawi ni mfano wa moshi ambao unatengenezwa kwa miti miwili. Ule moshi kwa sababu ya vingila vinavyotengenezwa pale na huyu mchawi, unatoka moshi fulani unampa nguvu. Yaani unaamurua ule moshi unakuwa unampa nguvu mtu fulani. Na unakuta mwingine akishatumiwa sumu ya uchawi kwa katika kujisafisha, unakuta yale maji yanayooga na kwenda nabadilika kabisa. Yaani kinakuwa ni kitu ambacho kwa haraka haraka kwa wewe ambao hufahamu huwezi ukakiona. Lakini mwingine anakwenda kwa mtaalamu, anaambiwa sasa bwana wewe una uchawi mwilini mwako, sasa kwenye pua yako umewekewa nyama, tunatakiwa tuitoe. Anafanya mazingira yake na kutolea kipande cha nyama kikubwa kimekaa ndani ya pua. Kitoka unatoka nyumbani mpaka unafika pale, ulikuwa una hema vizuri, unapumua vizuri, hilo nyama limeingiaje huko puani likakae? Ina maana wewe ni binadamu aina gani usilione hilo nyama lilokaa katika, una macho aina gani usilione hilo nyama lilokaa katika mwili? Tuwe serious na tiba. Nitakuja kuelezea na nitakuja kuonyesha mfano. Kuna kitabu kimoja, hii napenda kuirudia tena. Kuna kitabu unakuta mtu anakifungua na kwambia kina hela ndani, au nakwambia nimeweka kitambaa nikifunika nikifunua tena kimeshona ilizi. Hiki kitabu mimi nitakuja kuwaonyesha kinafanywaje. Kule sio uganga na sio uchawi. Na siri nzito ambazo nikizitoa nafikiri wengine watanifuata hata na defender, kwa sababu watajua na waharibia kazi. Wiki jana nilisema kwamba nitakuja kuelezea mtu anapewaje dawa alafu anaanza kulopoka kwamba yeye mchawi hali ya kuwa sio mchawi. Hapa kuna mti mmoja na matunda. Yaani kuna changanywa huo mti na kuna mbegu fulani ambazo tunazichanganya zinasagwa pamoja. Alafu ile dawa wanapewa watu. Yaani mfano umeenda wewe na familia yako kwamba tunaenda kula uganga tuone mchawi katika familia yetu nani. Mganga cha kwanza anachokwanza, mbinu ya kwanza kuiangalia, anatafuta ni nani mnemshutumu. Lakini licha ya kutafuta mnemshutumu nyinyi, anaangalia nani ambaye nikimpa huyu anaweza kuonekana kabisa kuwa mchawi. Huenda macho yamekuwa mekundu, huenda ni mzee mzee kidogo, anajua huyu nikimpiga huyu hapa lazima watanikubali tu. Kwa hiyo pale inaandaliwa dawa maalum ambayo hii dawa hata apewe mwenyewe mganga lazima alewe. Kwa Kwa sababu hii dawa ina tabia ya kukulewesha, ya kukufanya kuja kuwa kama una maruani, yani kama una maruerue. Baada ya hapo ile dawa itaisha nguvu, unarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo hii dawa tunatumiaga sana kuwatibu watu wenye matatizo ya akili. Kwa hiyo pale mkikaa mstari nyinyi, yeye atakuja atakupa kikombe unakunywa, lakini unaopewa hii dawa au unaopewa wengine wanapewa tofauti na ile. Ataingia atakoroga, atakuja shika wewe kunywa, anaingia tena anakoroga, anaambia chukua wewe naye kunywa, ataingia atakoroga, chukua naye kunywa. Kwanza atapokupeni hiyo dawa lazima tu kuna mazingira atachezesheni ili msimgundue kwamba anachukua dawa gani. Sasa yule aliyemkusudia ndo anakuja anampa ile dawa sasa ambaye aliyoiandaa. Akipewa ile dawa, baada ya dakika kadhaa unakuta yule mtu anaanza kuwa na maruani, anaanza sasa kuwa anaanza kulopoka lopoka, mimi mchawi, nimemloga fulani, nimefanya nini, kwa sababu tayari kuna mauzauza fulani anakuwa yanamtokea bila yeye mwenyewe kujua, na pale inakuwa si akili yake. Anazungumza anachoulizwa yeye anajibu hivyo hivyo. Nyinyi ndugu mnaanza muona mchawi, mwingine anamwambia sasa kumgomboa nileteni milioni 3, milioni 4 ndio mumgomboe mtu wenu muondoke naye. Kama kweli wewe una uwezo wa kukamata wachawi kwa staili hiyo, zipo dawa, uko usembe maalum ambao usembe huu unakwenda unawakabidhi wenyewe. Jamani nyinyi, mnasema nyinyi wabaya, mimi nawapeni dawa hii, nendeni nyumbani, hakikisheni hii dawa wote mnaioga. Wakisha yoga ile dawa, kama yule mtu anakwenda kutafuta vitu vyake tena, anarudi katika mkoba wake wa uchawi kutaka kufanya kitu ili amzuru mtu fulani, ule mkoba unamwadhibu, ataanza kuropoka au ataanza kuzoofika, ataanza kuparalaizi na atasema jamani, msinipeleke hospitali, mimi mwenzenu nilipo mbaya, nimeshika vitu vyangu vibaya, naomba mnipeleke sehemu fulani kwa yule mganga, mimi nikaokolewe. Hizo ndo njia za kuwakamata wachawi. Kwa hiyo pale pale mwenyewe atathibitisha, jamani, mimi mwenzenu na vitu vyangu natumia ni vibaya, nimeenda kuviangalia tena. Tena ataomba, jamani, naomba mvichome na moto kabisa, mimi tena sitaki kumiliki kwa sababu nateseka. Lakini sio wewe tu papo umempa dawa kanywa basi kalopoka, huyo ndo mchawi wenyewe. Mnasababisha watu wanakuja wanashindwa kuombana chumvi, mnasababisha watu wanagombana, mnasababisha familia zinanyanyasika, mtu anashindwa hata kupewa msaada kwa sababu ya ujinga ambao kwako wewe umefanyia. Tena mwingine unakuta nenda anagombanisha mpaka familia. Ah, bwana wewe hapa yule ulikooa kule upande wa ukweni kule mamako mkwe ndo mbaya, anafanyia hivi. Maskini ya Mungu, mtu anakwenda anashindwa kumsaidia mkwewe, anashindwa kumsaidia mtu ambaye ana matatizo kwa sababu ya wewe umeenda kuchonganisha. Yaani kwa sababu ya kwako wewe mganga umewachonganisha. Kwa hiyo ukitaka tufanye tiba, tufanye tiba zenye misingi, tufanye tiba ambazo zinaweza kutuletea mantiki na zinaweza kutupa faida baina ya mtaalamu na yule mgonjwa, kwa sababu mtu anakuja ili afanikiwe jambo lake. Mimi sisemi kwamba we mgonjwa lazima uje kwangu. Kuwa na imani pale unapopaamini wewe, nenda uende ukasaidiwe. Sio lazima kwa Dr. Mluguru, no. Nenda pale popote unapoona mimi hapa ninakuwa nikienda kwenye pale mimi na matatizo yangu yanaisha. Nenda. Mimi sikai hapa kwa sababu lazima wewe uje kwangu, hapana. Mimi niko hapa kukupa elimu na kumfungua yule ambao tayari hajui aende sehemu gani sahihi ya kwenda kupata tiba zake. Siku hizi waganga katika mitandao tumekuwa wengi. Kila mmoja atasema naujua uchawi, kila mmoja atasema najua chuma ulete, kila mmoja atasema mimi ndo kiboko nini. Hatubishani katika kuangaliana mimi kiboko au na. Tunabishana katika misingi iliyokuwa ya kazi. Weka kazi, fanya kazi, tuone kazi inavyofanyika. Kwamba jua kweli fulani kazi ipo. Na mimi nisikudanganye nikakwambia eti njoo kwangu na kutibu bure, nitakuwa muongo. Kwa sababu mchawi ili akupe kifaa lazima ukigaramie. Wao wenyewe wanaroga, wanagaramia. Tujiulize kitu kimoja, kwa nini mchawi anakwenda kuroga, hakupigii simu, hakutafuti jina lako, hataki kufanya chochote, bali anakwenda anafanya mambo yake na jambo linakufikia linakupiga? Kwa nini? Kwa sababu ana science kubwa ndani ya mwili wake, ana vitu tayari katika kichwa chake kisha jifunza, kafundishwa na wazee ambao walimwachia makarama hayo, anafanya kazi bila wewe kujua na madhara unapata. Sasa kwa nini tiba tusizifanye hivyo? Mimi naweza nikakutibu pasipo kukwambia kwamba kazi yako nishamaliza. Mradi tu umeshanipatia majina yako, umeshanipatia kitu fulani na nishakwambia gharama yako ni hii, tunafanya kazi. Lakini mimi nikishakwambia bana kazi yako nimeifanya, kama hujaniamini, usitegemee kupata mafanikio kamwe katika maisha, kwa sababu tayari umeshatoka katika imani. Kuna wengine wanasema kaisa, oh bwana, wewe kinaenda waganga, mbona kila siku tunachinja ng'ombe makafara si nini? Jamani, sio kila siku kuchinja mang'ombe ndo tiba, no. Kwanza niwape siri moja, kuchinja kumeidhinishwa hata na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameruhusu kuchinja. Na tunaamini kabisa kuna kwa sisi Waislamu tunasema Nabii Suleimani alipewa amri na Mwenyezi Mungu aende akachinje.
Tena akamchinje mwanawe Yusufu, mwanawe Ismaili. Lakini Ismaili alipokubali kwenda kuchinjwa na baba yake mzazi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatoka malaika akaenda akamwambia, Bwana Mwenyezi Mungu, hebu mpunguzie adhabu, tunaomba umbadilishie adhabu, asimchinje mtoto wake, achinje mnyama. Akaletewa kondoo akachinja. Kwa hiyo kuchinja kumeruhusiwa, kumeidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna kuchinja na kuna kafara. Kafara tofauti na kuchinja tofauti. Si kwamba Nabii Suleiman alipochinja ndo katoa kafara, no. Ile ni sadaka ambao Mwenyezi Mungu alimuomba Nabii Suleiman aifanye. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Nabii Suleiman akamtii. Kwa hiyo wewe unakuja nakwambia tunachinja, si kwamba lazima nifanye kafara. Uenda nachinja kwa sababu jambo lako linahitajiwa nifanyie sadaka, ambayo sadaka hii inaweza ikatupelekea kutufungulia milango mingine. Na ndio maana asilimia kubwa wengi wanajua tiba zangu, huenda nikaandaa mbuzi. Yule mbuzi nikammezesha baadhi ya vitu ambavyo tayari nakajua kwamba nikimmezesha kitu hiki kuna kitu nakiomba kwa ajili ya hiki. Alafu pengine naweza labda nikasema nataka kusherehesha majini kwa ajili ya kufanya shughuli ya mtu fulani, au wasafiri kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kufanya shughuli fulani. Na kazi, mfano kazi mbaya, mtu akitaka kufanya kazi mbaya atakwambia bwana niletee bata, tunamweka hapa, tunamfanyia kazi hii, anachinjwa, tunakwenda tunazika sehemu hii. Hizo ndo kafara. Lakini hizi za kusaidiana sisi wenyewe si kwamba tunafanya kafara, bali tunafanyiana njia ambazo Mwenyezi Mungu atunusuru kwa haya mabaya uliokuwa nayo au tunayokuwa nayo au yanayotukabili na kutuzonga. Kwa hiyo mfano mtu yuko mbali, na mimi natumiaga sana kuchinja kwa watu waliokuwa mbali. Mfano mtu yuko Marekani, mtu yuko Canada, yuko Uingereza, anataka kazi yake afanyiwe hapa. Mimi uwezo wa kutoka kwenda kule sina, huenda yeye kutoka kule kuja hapa hana. Hapa sasa lazima tutumie uchawi. Tusidanganyane, lazima kuwe na uchawi unafanyika. Kwa sababu mtu yuko Uingereza na kuna mchawi anamroga Afrika na kule matatizo anampata. Wewe mganga unashindwaje kufanya tiba ya hapa kule mtu aende akanusurike? Ndo hapa tunatumia njia za kufanya makafara, lakini hapa sasa ndo kuna gharama. Kwa sababu usitegemee utatumia 50,000 ukamtibu mtu yuko Uingereza, huo ni uongo. Kwa sababu patatakiwa wanyama kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kusherehesha hawa viumbe wanaosafirisha kazi, hawa wachawi wanaotoka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli hii. Hapa ndo kuna baadhi ya madawa yanahitajika yenye nguvu na vitu ambavyo kidogo vina siri kubwa vifanyike kwa ajili ya yule mtu aende akaokolewe. Sidhani kama tumeelewana. Lakini pia shughuli hii tunaifanya, wa kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Mchawi anaomba Mwenyezi Mungu, mganga anaomba Mwenyezi Mungu, wewe mteja kwanza omba Mwenyezi Mungu, jambo tunalifanya liwe thabiti. Mwenyezi Mungu kama akikataa, basi hata tufanye madawa gani hatuwezi tukafanikiwa, kwa sababu yeye ndo wa kwanza aliyetoa miti, yeye ndo wa kwanza kuombwa, yeye ndo kila kitu anaamua, hiki tukifanye hivi, hiki tukifanye hivi. Ukimwomba shari atakupa, ukimwomba heri atakupa. Kwa hiyo tuwe katika misingi ya kitiba, tufanye tiba, tuache maneno, tuache bla bla, ili mradi nifanikiwe kimaisha, nitakiwa nifanye kitu fulani. No, zipo shughuli nyingi za kufanya, si lazima mpaka ufanye uganga. Mimi ofisini kwangu niko na msaidizi wangu wa kike, kidogo masikio yake mazito, anaifahamu sana kazi ya uganga na anaufahamu sana uchawi. Mtu anaweza akaja kwangu akanikosa mimi, nikamuelekeza katika simu, bwana, hapo umefika ofisini, kuna mtu fulani, mwambie akushughulikie, au yeye atalitatua tatizo lako hilo. Sasa wewe kama hutomuamini yule, hata akufanyie nini, usitegemee kama utafanikiwa, kwa sababu tayari imani naye umeshaondoka naye. Kwa hiyo lazima ukisema mpaka lazima nimpate Mluguru, jamani, mimi sio Mungu, mimi mwenye binadamu. Naweza nikafanya mazuri, pia naweza nikafanya mabaya, naweza nikafanya kitu nikakikosea na nikafanya kitu nikaenda sawa, kwa sababu na mimi pia vile vile nina Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu, japokuwa namiliki mizimu na japokuwa namilikiwa na mizimu na na makarama ya wazee, lakini pia Mwenyezi Mungu siachi kumuomba, kwa sababu yeye ndo anayenipa pumzi, silipi kodi, yeye ndo anayenifanya mimi niishi, yeye ndo alonisababisha mimi niwe na afya njema mpaka leo hii mnaniona katika TV yangu. Kwa hiyo Nikikwambia fulani atafanya kazi yako, basi jua atafanya kazi yako. Kwa nini tunakwenda mahospitalini? Tunakutana na mapokezi, tukishapata mapokezi tunakwenda kwenye chumba cha daktari. Ukitoka chumba cha daktari kashakumalizia na kwambia dawa zako utaenda kuchukua dirishani pale. Yupo mtu yuko kule anajua kwamba dawa fulani dawa fulani itamsaidia huyu. Wote kwa sababu wamesoma, wanafahamu nini cha kukusaidia. Kama hakijui atakwenda kumuuliza mtu mkubwa wake kwamba bwana, hiki mimi kitu fulani sijui. Kwa hiyo ukiona mtu yupo katika tiba, anatoa tiba na daktari uliyemwamini wewe amekudhihirishia fulani atakusaidia, basi jua atakusaidia. Mimi kuna watu wengi na kwa nawatoa na waambie, jamani, kuna mwalimu wangu yuko sehemu fulani, nendeni. Mwingine anaenda kule ananipigia, anakuja, mimi nimeenda kule, mimi yule sijamuelewa. Sasa mimi nimekwambia kabisa mwalimu wangu fulani, nenda kafanye kazi hii. Kwamba mimi kama mimi mwanafunzi, yule ni mwalimu atakusaidia. Ukienda kule na maneno maneno, ukaenda kule ukaanza kukejeli tena, mwingine anaweza akafika kule, ba mimi ndo nimemtoa hapa nampeleka kule, anaenda kule tena anataka kuanza kuniponda. Usitegemee yule eti atanisema vibaya, kwa sababu anajua mimi ni mwanafunzi wake na anajua kabisa kuna baadhi ya vitu nimemuongezea huyu, basi lazima huyu akienda pale atafanikiwa. Ukienda kule ukianza kuniponda, hata yule unayemhadisia atajua kwamba iko siku huyu atatoka hapa ataenda kwa mwingine na atakuja kunihadisia yeye, atakuja kuniponda. Kwa hiyo hana haja ya kukusaidia. Kwa hiyo tuwe na misimamo katika tiba. Unapoamini nenda kasimame na imani yako, fanya tiba. Ukishindwa kabisa, vipo vitu uliza. Jamani, mimi mwenzenu naumwa tumbo. Tumbo nimehangaika chango, si nifanye nini? Kwenye kipindi mimi nitakujibu hapa hapa. Huna haja ya kuja kwa Dr. Mluguru, huna haja kwenda kokote. Nitakwambia chukua kitu fulani, chukua kitu fulani, changanya, tengeneza hivi, tumia. Hiyo inatibu chango sugu, hiyo inafanya kitu fulani. Ila isipokuwa uchawi, hapo nitakushauri tafuta mtaalamu, uende ukatatue tatizo lako la uchawi. Siku hizi waganga wengi tumeona kila anakwenda kwake atakwambia wewe una jini mahaba. Kila ukienda wewe una jini. Sasa wewe jini hatoki miaka yote kwa nini? Yaani wewe jini jini miaka yote jini tu jini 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 jamani. Yaani tumechukua jini ndio kuwakimbilia sana kwamba ni matatizo ya mtu, kila mwenye tatizo ni jini. Kuna wengine wanaumwa matatizo ya hospitalini kabisa. Mtu mtaalamu unashindwa kumwambia mgonjwa wako bwana, hili tatizo ni la hospitalini. Kwangu mimi sio hamna chochote. Unashindwa kumwambia kwa sababu una tamaa ya hela, basi unamwambia tu hapa wewe jini. Cha kufanya lete jogoo hapa, hapa lete kitu fulani tumalize tatizo. Maskini ya Mungu, mtu anataka huko, kumbe unazidi kumuumiza unapozidi kwenda. Mimi juzi kati siwezi nikamtaja mtu jina, yuko mzee wangu mmoja, hata nikimwita leo atakuwa shahidi. Alikuja akaniambia, mwanangu naumwa. Mimi naumwa. Nikamwambia mzee, niache nilale, kesho nitakupa majibu. Nikaomba mizimu yangu inifungulie milango ya yule mzee nitazame nini shida. Nimekuta hana shida yoyote. Nikamwambia mzee wangu, huna tatizo, huna shida yoyote. Huna shida yoyote. Nenda hospitali katazame, pima vipimo vikubwa. Alipokwenda hospitali akaambiwa ana TB ya mapafu. Si tumeelewana? Kwenda hospitali akaambiwa bwana, wewe una TB ya mapafu. Laiti mimi ningekuwa ndo nataka kumsema ni sasa nimkomeshe, ina maana ningemwambia wewe umelogwa, wewe una majini, hapo ulipo ndo nakupa hata siku kadhaa ufiki kwa sababu una matatizo makubwa. Hapa inatakiwa tupate hiki, tupate hiki, tupate hiki. Maskini ya Mungu, kwa sababu anaumwa, angepambana hata kitu chake kuuza mradi aje atibiwe kwangu. Sasa unakwenda unamtibia mtu, unampa madawa na kunywa, huku anatibia mapafu, unamuongezea sumu zingine ndani ya mwili, unakwenda kumzuru mtu wa watu. Na ndio maana tunapewa vibali kwa sababu tusimame katika misingi, na ndio maana tunafanyiwa vipimo, madaktari tunapimwa, madawa yanapimwa kwa wakemia wakuu kwa sababu tutoe vitu vilivyothibitika. Jaribu kumshauri mtu kwanza, kama unakuta una matatizo na we huyajui, mwambie kwanza nenda hospitalini pima. Kama kaenda huko ka vipimo vyote vimeshindikana, hamna chochote, basi njoo katika njia za uchawi ugundue kama kule kumeshindikana, lazima kuna sihiri zimefanyika, kuna uchawi umefanyika, ndio maana mtu huyu anateseka. Kwa hiyo unatakiwa na wewe mganga, tumia akili yako, tumia utaalamu wako kugundua ni uchawi gani uliofanyika kwenye mtu huyu mpaka anateseka. Lakini ziko dawa ambazo zinaweza zikakufanyia jambo zuri na zikakuonyesha kila kitu kwamba huyu ni mbaya, huyu si mbaya.
Uko usembe maalum. Mimi mfano kinga zangu si lazima nije nikufukilie machupa, nikuwekee si madamdamu, nikufanyie si nikuchinjie mbuzi, nikuchinjie kondoo chini hapo. No. Japokuwa zipo kinga za design hizo ni kubwa za kuchinja, lakini mara nyingi nawaambia watu sishauri kwenda kuchinja kwenye mwaga damu katika upande wa nyumba yako, kwa sababu unakaribisha viumbe. Baadaye wakaja wakaanza kukusumbua. Mimi naweza nikaja nyumbani kwako nikaandaa tu viunga vyangu vya usembe ninavyojua mwenyewe, nikatega nyumbani kwako kwanza, nikasafisha nyumba, nikatega nyumbani kwako, nikishatega naandaa pigi zangu naziweka pale nazozijua, najua nakuwekea kinga ambayo utakuja kunikumbuka tu. Na ndio maana watu wanawaambia kabisa, kinga yangu mimi ya nyumba ni 700,000. Kinga yangu ya nyumba ni 800,000, 900,000, milioni. Kwa sababu naweka kinga, najua kabisa kinga hii inayoiweka ni anakaa nayo zaidi ya miaka 100. Sasa ukisema nimekwambia 700,000 afu mbona unakuja kumwaga mwaga vijiunga tu? Nyinyi ndio mnasababisha muibiwe, kwa sababu imani na ile dawa mnawekewa hamna. Wewe unataka mtu ukuone akuona na mchupa kama nini, si mtunguli umejaa mailizi na kuja na kuzindikia, sasa hapa afiki mtu. Kila siku utarogwa, utachanjwa, utalazwa chini, utafanywa kila kitu na kinga umeweka. Nilifika sehemu moja, ilikuwa ni Tabora. Nilipelekwa nyumba moja, akaambia bwana, humu sisi hatulali. Muda ukifika tu kila siku panya, yani kila siku ndani humu chini juu humu ndo watu wanatembea kwenye dari. Kila siku hatulali, watu watembea kwenye dari. Mimi nikasema acha nilale siku moja nione wachawi gani wanaotembea kwenye dari mpaka watu wasilale. Nilivyoenda kukulu kukulu usiku nikaisikiliza, asubuhi nilivyoamka nikaambia kweli hii nyumba hatari. Hii nyumba kweli na wachawi balaa. Sasa nataka nifanye kazi yangu. Naomba kwanza mnionyeshe sokoni ni wapi. Sikuambia chochote. Mimi nikaenda zangu sokoni nikachukua dawa ya sumu ya panya ya kukausha ile. Kwa sababu niligundua ndani kuna panya ndio wanaoleta shida. Nikaandaa sumu ya kula, nikaandaa vumbi la dagaa, nikachanganya sumu yangu ya kukausha, nikaambia bana dawa zangu nataka nitege juu ya dari. Nikapanda juu nikamwaga mwaga tu ile sumu. Siku ya kwanza nikamwambia nalala siku tatu, niangalie kama hali itakuwa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kimya, hamna chochote. Akanambia, "Wah, dokta bwana, we kiboko umekomesha." Nikamwambia sikilizeni, siku nyingine mtakuja kuibiwa. Hivi mnajua kichokuwa kinapiga kelele ndani nini? Hapana. Nikamwambia hao panya. Ah, kweli? Nikamwambia panya. Mimi sikufanya dawa yote, nimemwaga sumu ya panya. Na dagaa, vumbi la dagaa ndo nimemwaga huko juu. Yule mzee wallahi, Mwenyezi Mungu ni shahidi, nikisema leo niko mbele yenu, Mwenyezi Mungu anihukumu. Alinipa 500,000. Akanambia sijawahi kuona mganga wa kweli kama wewe. Sijisifii, lakini nilichokifanya ndio, hata nipige simu atathibitisha. Nikasema kama ningesema mimi ni muongo, basi ningeambia nimekutegea kafara kubwa, nataka milioni 2, milioni 3, nyumba tena haina shida. Lakini kumbe ni panya ndo walikuwa wanasumbua usiku kwenye dari. Alafu yeye anahangaika kutega chini huku na nini, panya hawali. Kumbe panya ujue kama binadamu wana akili. Sasa nikasema huko huko mlipo nawafuata, nikamwaga vumbi la dagaa na sumu ya kukausha. Kwa nini nimeweka sumu ya kukausha? Kwa sababu angenuka si angewasikia. Sasa ukimkausha panya anuki. Sasa hivi vitu tujaribu kuwa kweli. Ukifika kwenye nyumba ya mtu kama hakuna kitu mwambie hapa hamna chochote, mzee wangu, labda tunikuwekee ulinzi basi. Kama kuna kitu kibaya safisha. We si mtaalamu, si unajua jinsi ya kusafisha? Tena leo hii utakuta mtu anaumwa, mganga anakwenda anamwagiza dawa. Hapa bwana, nenda dukani wakakuletee mosha fedha, mjafari, mlongelonge, si nini, vitu kibao, unaandikiwa karatasi nzima. Maskini ya Mungu, unaenda dukani unapewa vingine usivyovijuwa, unachukua. Ukifika kwa mganga anakuambia hivi sio venyewe, wewe ungechukua kitu fulani kwenye duka fulani wanauzaga vitu original. Sasa wewe mganga unajua, utamtumaje mgonjwa anayeumwa? Mbona unaenda hospitali dawa unapewa huko huko? Tuwe wa kweli katika tiba. Ukiona shida hii mwambie tu gharama. Bwana, gharama yako ni kiasi kadhaa ya kazi nzima. Kazi yako nitaifanya usiku. Mimi siendagi na mteja makaburini. Mteja hapa muhusu makaburini sio sehemu yake sahihi. Wewe mtaalamu utajua mwenyewe, umepita kwenye miti mikubwa, mapango, makaburini, mradi mtu aende kazi yake ukaifanye na afanikiwe. Na si lazima mpaka umthibitishie mpaka unapita kwenye mapango mwambie umeona napita kwenye mapango ndo kazi yako nafanya. Hatupo kwa ajili ya kuthibitishiana kazi, tupo kwa ajili ya kusaidiana kazi. Kitu kama kinahitajika vifaa, mwambie bwana, gharama ya vifaa vyako vitakuwa ni hivi. Hataki, muache. Sio lazima wewe umtibu. Watu wapo wengi wanatakiwa kutibiwa.
Atapokwenda kuona sehemu sahihi atatibiwa. Na wateja na upande mwingine mnakuzidi kuchangia muibiwe, kwa sababu mganga wako anakuambia gharama ya kazi yako ni kiasi kadhaa. Wewe unataka kulalamika mganga fulani na bei kweli, ngoja niende kwa fulani ndio yuko slow, yuko chini. Huyo aliyekuwa mwenye bei ya chini anatibu. Mtu ajipige hesabu hapa, nikipata 10,000 10,000 zangu watu 10, watu 10 sina laki. Nikipata 20 20 watu 10 sina laki 2 ajala. Sasa nenda kwenye shilingi 10,000 haina shida. Mimi kwangu mtoto peke yake ndo namtibia bure na mjamzito. Katika uganga wangu vitu hivyo, kwa sababu mjamzito siku zote amejifunga. Unapokwenda kuchukua haki ya mjamzito ni sawasawa unakwenda kufunga uganga. Na katika karia zake, yani katika matabaka ya kiganga au ya kichawi, hawathubutu hata siku moja kumchukulia haki yake mjamzito, kwa sababu mchawi anatumia tumbo la mjamzito kama meza ya kulia chakula chao wakati wa mikutano. Na ndio maana tunawahi kuwafunga wajawazito ili wasiweze kuzuliwa na matatizo kama hayo. Na sio kumfunga basi uchukue makamba uende ukampige maumu si mailizi nini. Jamani, hazipo hivyo kinga. Unaweza ukapita sehemu nyingine mtoto ana ilizi mpaka linamzidi uzito, shingo imeinama hivi kwa sababu ya ilizi ilivyokuwa kubwa. Ukimuona ndio na kinga. Kwanza ukimweka ilizi tu direction umempa mchawi mwanga kujua kabisa huyu mtoto kafanywa hivi ili anajulikana kwamba tukienda pale tunafanya. Kwa hiyo ni njia nyepesi. Kwani mchawi hana akili? Si analiona lilizi lake, si analijua, ana macho mazuri, ana macho makubwa, ana macho yenye uwezo kuliko hata wewe. Anajua ile dawa iliyofungwa pale ni mvuje na bange au mvuje na kitu fulani. Wengine mnachukuaga mvuje sijui na nini, mnamfungia mtoto, mnamvalisha ilizi, tayari huyu ni hatari. Hizo imani tuache. Jamani, nimesema nikirudi nitakuja kuelezea nini maana ya msukule. Kuna mtu aliniuliza hapa, ananiambia tunaomba dokta tujue msukule ni mtu gani. Msukule ni jini au msukule ni binadamu au msukule ni mchawi? Nitakuja kueleza. Na je, huyu mchawi ili mtu amtoe kuwa msukule kuna hatua gani zinatumika? Mimi nitakuja kueleza moja baada ya nyingine ili kuwapa elimu ndugu zangu wasiojua elimu ya kidunia basi wajue kuifahamu, na hii ni elimu ya ulimwengu wa kimajini. Na pia nitakuja kuielezea serikali ya majini ni serikali gani, utawala wao ukoje, na wanafanyaje shughuli, jini gani unaweza ukamtumia na jini gani ambayo huwezi kumtumia. Sina mengi, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.